Wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema Jubilei ni kipindi cha kuyatafakari yaliyopita kwa moyo wa shukurani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia ya mbeleni kwa moyo wa matumaini. Ni wakati muafaka wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka anazowakirimia waja wake hata bila mastahili yao. Ni muda wa kuomba msamaha kwa mapungufu yote yaliyojitokeza katika maisha na utume, tayari kuomba tena neema na baraka za kusonga mbele kwa imani, matumaini na mapendo zaidi. Mfuko wa kukuza jitihada za kusoma na kuandika duniani OPAM ulianzishwa tarehe 24 Mei mwaka 1972 na Don Carlo Muratore aliyepania kuhakikisha kwamba elimu inakuwa sehemu ya haki msingi za binadamu, kichocheo cha maendeleo endelevu na fungamani ya binadamu, ili kuwajengea watu uwezo wa kujiamini na hatimaye kuweza kupambana vyema na mazingira yao ili dunia iweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Jumatatu tarehe 23 Januari 2023, anasema Padre Robert Kasereka Ngonge, rais wa mfuko wa kukuza jitihada za kusoma na kuandika duniani OPAM, kwamba kwa kukutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisko imekuwa ni baraka kubwa katika maadhimisho ya jubilei au ya miaka 50 ya maisha na utume katika mchakato wa maboresho ya huduma katika sekta ya elimu. Padre Robert Kasereka Ngonge ni shuhuda wa watu waliofaidika na huduma hii na leo hii amekuwa ni rais wa mfuko wenyewe, kielelezo makini cha mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Mfuko huu na umati mkubwa wa watu wanaojisadaka bila ya kujibakiza katika maeneo ambamo bado utu, heshima na haki msingi za binadamu zinasiginwa na vita, magonjwa, ujinga na umaskini. Utume huu kwa muda wa miaka 20 umetekelezwa na Don Aldo Martini aliyejikita katika mchakato wa kumwilisha mafundisho jamii ya kanisa kuhusu elimu na hivyo kuwezesha mfuko wa OPAM kutekeleza miradi mbalimbali ya elimu katika nchi zinazoendelea duniani. Baba Mtakatifu Francisko katika hotuba yake ameelezea kuhusu elimu kama sehemu muhimu sana ya mchakato wa uinjilishaji kiroho na kimwili. Amani ni jina jipya la maendeleo fungamani ya binadamu yanayosimikwa katika mchakato wa ujenzi wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Tunaweza hata kusema kwamba ukuaji wa uchumi unategemea maendeleo ya kijamii, lengo ambalo linatamani, na kwamba elimu ya msingi ndiyo lengo la kwanza kwa taifa lolote linalotaka kujiendeleza. Ukosefu wa elimu ni mbaya kama ukosefu wa chakula. Asiyejua kusoma na kuandika ni roho ya njaa. Mtu anapojifunza kusoma na kuandika na kuwa na vifaa vya kufanyia kazi na kubeba taaluma fulani, kustawisha kujiamini na kutambua kwamba anaweza kufanya maendeleo pamoja na wengine. Kusoma na kuandika ni chombo cha kwanza na cha msingi zaidi cha kujitajirisha kibinafsi na ujenzi wa ushirikiano wa kijamii, na ni nyenzo muhimu zaidi ya jamii kwa ajili ya kuendeleza maendeleo na maendeleo ya kiuchumi. Hivyo ndivyo anavyosema Mtakatifu Paulo wa Sita kuhusu umuhimu wa elimu katika maisha ya watu wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisko anasema Mtakatifu Yohane wa 23 tarehe 11 Aprili mwaka 1963 alichapisha waraka wake wa kitume Pacem in Terris, yaani amani duniani, kwa kukazia kwamba amani inasimikwa katika misingi ya ukweli, haki, upendo na uhuru kamili. Kila mwanadamu ni nafsi yenye haki na wajibu. Hii ni haki ya kuishi na kuwa na maisha na haki za tunu za kimaadili na kitamaduni. Viongozi wa jumuiya ya kimataifa hawaufahamu ujumbe huu kiasi kwamba mifumo ya maendeleo imedumaa na jitihada mbalimbali za mshikamano katika maboresho ya uchumi na maisha ya watu bado hayajafua dafu. Mfuko wa OPAM unajipambanua kwa kukazia kwamba elimu ni chakula. Baba Mtakatifu Francisko anawashukuru wadau mbalimbali katika sekta ya elimu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa katika maboresho ya elimu sehemu mbalimbali za Redio Vatikani. Ndoto ya kanisa ni kusaidia kukoleza mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu yanayosimikwa katika ujenzi wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema katika sekta ya elimu kutumia waraka wake wa kitume Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazomsibu mwanadamu kwa kukazia elimu makini na wadau kuhakikisha kwamba wanatekeleza vema dhamana na wajibu wao. Waalimu wawe ni wajenzi wa udugu wa kibinadamu na kamwe wasiwe ni sehemu ya mgogoro wa kijamii. Wawe ni mashuhuda wa tunu msingi za maisha zilizoko ndani mwao.
Na jambo hili linawezekana kwa njia ya ushirikiano na wamisionari mbalimbali wanaotekeleza dhamana na utume wao katika nchi zinazoendelea sehemu mbalimbali za dunia. OPAM inapembua kwa kiasi kikubwa kuhusu miradi mbalimbali ya elimu pamoja na kuwafadhili wanafunzi katika masomo yao. Jambo la kuzingatia ni ubora wa kazi na utume wanaotekeleza daima, wakijitahidi kuboresha maisha yao kwa neno la Mungu na sakramenti za Kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa mfuko wa kukuza jitihada za kusoma na kuandika duniani OPAM, ni mtoto wa mkulima Padri Richard.